Kwenye swala la thamani na kuthaminika, wakati mwingine inawezekana ukawa kweli umekosea na unapaswa kuadabishwa ama kuelekezwa kwa namna ama utaratibu mzuri ambao usioharibu utu wa mtu. Lakini unakuta kwa vile thamani yako ndio hivyo imeshuka, unaweza ukatukanwa hata mbele ya staff wenzio, unaweza ukadhalilishwa na vitu kama hivyo. Ukikutana na mazingira ya namna hii, unafokewa mbele ya wengine, unatukanwa mbele, unadhalilishwa mbele ya wengine, na bado unaitaka kazi, pengine uishi katika muktadha wa namna gani ama ufanye nini juu ya kiongozi ambaye amekufedhehesha mbele ya wenzio?
Kwanza mtumishi wa namna hiyo, mtumishi aliyefikia katika hali hiyo, mimi ningelikuwa kiongozi wake, wala nisijidanganye, hawezi kufanya kazi kwa level inayotakiwa kwa 100%. Huyu ni mtu ambaye anapitia mateso mengi sana yanayomuondoa kwenye focus, dira ya kufanya kazi. Hilo la kwanza. Lakini ikifika kwanza, huwa tunasema si vema ukamfokea mtu mbele za wenzake. Unapofoka, tunasema criticizing in public, haumjengi, ndio unamdhalilisha na kummaliza hata ile confidence yake. Mtu kama amefanya kosa, mwite ofisini, mwambie bwana, kuna mawili matatu mimi siyapendi, wewe kama mtumishi rekebisha. Nimeona nikueleze between wewe na mimi ili jambo turekebishe sisi wawili. Lakini unapomfokea mtumishi mbele ya wenzake unammaliza. Maana baada ya pale asema, huyu bwana ana nini? Kila siku bosi anamsema, anamfokea kila siku, hana lolote huyu, ataniambia nini? Lakini udhaifu wa mtumishi ufanye kuwa siri, wewe kiongozi katika sehemu ya kazi. Udhaifu wa mtumishi ufanye kama fursa, wewe kiongozi, kumpeleka kupata stadi zaidi, kumkwamua. Kwa sababu katika uongozi tunasema kiongozi ni mlezi. Huwezi kuwa mlezi kwa kuendelea kumdidimiza mtu. Unakuwa mlezi kwa kumnyanyua mtu. Sisi binadamu wote tumeumbwa tuna madhaifu yetu. Hakuna binadamu asiyekuwa na madhaifu yake duniani, hakuna. Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kwanza jipime, kuna kipindi na wewe ulikuwa katika level ya huyu mtumishi. Jirudishe kule chini. How were you treated na wale waliokuwa juu yako enzi zile? Kwa sababu mpaka umefika hapo, umeshikwa mikono na watu wengi sana. Umepanda mabega ya watu wengi sana. Umepata ushauri wa watu wengi sana. Sasa na wewe tunakutegemea umshike mkono huyu ambaye unamuona ni dhaifu aweze kupanda. Kwa hiyo badala ya kumdidimiza, mpe ujasiri wa kunyanyuka. Mpe ujasiri wa kupaa kama ndege iliyopo kwenye running lane, aweze kupaa katika utumishi. Ndivyo unavyotakiwa kumjenga mtumishi na sio kuonyesha kwamba hana thamani.
Kuna swala la double standard. Kiswahili chake
Double standards ni kuwa na viwango, matabaka, makundi.
sikijui vizuri, lakini kama matabaka ama yes. Kwamba huyu anapendelewa ama huyu anachukuliwa tu
Yani kosa nikilifanya mimi, adhabu yake kali. Kosa ukilifanya wewe, adhabu yako ndogo. Sasa hizo ndio tunaita double standards.
Sasa.
Kazini zipo sana.
Sawa sawa, ama linapotokea jambo zuri unaitwa wewe, unakabidhiwa, bwana fanya hivi na hivi na hivi, na si wengine tunaachwa kama tulivyo.
Wewe usiyokubalika, maana huko kazini kuna kitu tunaita, unatengeneza makundi mawili. Moja linaitwa touchable, ili linagusika.
Sawa kabisa.
Lingine ni untouchable, haligusiki, la mabosi ili.
Untouchable.
Ukigusa umenasa.
Umenasa.
Kwa hiyo uwe makini sana.
Hatari sana.
Sasa ukishamuona kiongozi katengeneza makundi kama haya, touchable na untouchable, huyo sio kiongozi hata kidogo. Sasa huyu ndio anaumiza wale touchable. Lakini kumbuka unatengeneza opposition. Unatengeneza chama cha upinzani ndani ya ofisi. Kwetu hapa tuna vyama kama Chadema, ndio tunaita vyama vya upinzani, kuna ACT.
Ndio.
Sasa usije ukatengeneza chama cha upinzani ndani ya ofisi kwa kutengeneza touchables.
Ndani ya ofisi.
Untouchable utasema ni watawala, chama tawala ndani ya ofisi, sio? Ukishatengeneza kundi kama hili, kwanza ni downfall yako ya kwanza kama kiongozi wa taasisi.
Ndio mwanzo wa kuanguka, kwa sababu kama huwezi kuongoza nyumba iliyokuwa united moja imeungana, sasa sijui unaongoza kitu gani? Kwa sababu binadamu wana akili na wana macho, wanajua huyu anapendelewa, huyu anabebwa.
Yeah. Na unajiona huna thamani, maana kila kitu anafanyiwa mtu mwingine.
Yes, yeah. Na huko kazini watu wanajua ni nani mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo, na hata viongozi wanajua huyu bwana ana uwezo, akitoa hoja anasikilizwa na inapendwa, akiandika ripoti, ripoti nzuri sana, hata una haja ya kuikosoa.
Na nani hana? Yeah.
Sasa hawa wanakuwa wakati mwingine ni tishio kwa viongozi.
Sahihi.
Sasa umkute kiongozi hana uwezo kama huyu ofisa, ni tishio. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi, kuonewa, wakati mwingine unabebeshwa kosa ambalo sio lako kwa sababu tu umekuwa tishio. Mara nyingi nimekuwa nikisema ukiona ofisa kama huyu ana skills hata kuliko wewe kiongozi, mfanye kama AK47. Unajua AK47? Ile bunduki ile ya AK47 ikilenga inaondoka na mtu. Mtumie kama AK47.
Okay.
Mtumie kama silaha yako.
Sasa unawezaje kujitengenezea wewe mwenyewe thamani yako? Sasa ndo umeshakutana na hayo makorokoro yote, wewe mwenyewe unaweza kuitengeneza vipi thamani yako?
Kwanza, yes. Kitu cha kwanza nimekisema pale mwanzo, kama mtumishi, jua value yako ni ipi, thamani yako ni ipi.
Okay.
Yaani mimi leo ukiniweka katika cost, nanunulika kwa kiasi gani? Kama wanavyofanya wenzetu kwenye EPL, hizi mechi za Ulaya,
English Premier League.
kwa mfano English, hata Italy, Spanish, mchezaji ananunulika kwa thamani yake. Bei inatamkwa kwa thamani ya mchezaji. Na ndio maana unakuta kuna wa kiasi hiki, wa kiasi kile, kwa sababu viwango.
Yeah.
Jambo la kwanza kama mtumishi, define your value. Ijue thamani yako ni ipi. Hata wale ambao unafanya nao kazi wasipoijua thamani yako na wakaishusha, wewe unajua thamani yangu iko hapa, wapende wasipende.
Waoneshe. Yeah.
Hilo la kwanza. La pili, utendaji wako utawaumbua. Kwa mfano, una maafisa wawili, mmoja hana uwezo wa kuandika, wewe usiokuwa na thamani kwa sababu wameamua kuishusha, lakini thamani yako unaijua katika uandishi, maandiko yako yatakubeba.
Yeah.
Lakini la tatu ni kuwork smart. Wewe kwenye kazi hakuna pahala mtu atakukamata kwamba umechelewesha kazi, sijui leo hukuwepo ofisini. Hapana. Working smart. Yaani fanya kazi kiasi kwamba kila anapotafuta sababu anakosa. Hiyo ndio thamani yako. Na wapo wengine nje ya taasisi yako wanakuona. Kwa mfano kwenye hizi industry za utangazaji, watangazaji wanaonekana kwa umahiri.
Yeah.
Nao ni kama zile English Premier League, wananyang'anyana wachezaji.
Na kabisa, kabisa.
Na hizi media zetu utasikia leo yuko huku, wewe mwenyewe ni mmoja wa hawa.
Unachana mkeka.
Ndio. Kwa hiyo thamani ni kitu muhimu sana kokote, na sio kwa watumishi tu.
Okay.
Kokote ulipo, know your value. Itambue na ifahamu thamani yako. Na waambie watu, my friend, mimi value yangu ni kiasi hichi. Yes.
Okay. Asante. Ni M&S Podcast. Tunaamini utakuwa umejifunza vitu vingi sana, namna ya wewe mwenyewe kujitengenezea thamani yako katika eneo ambalo unafanya kazi. Inawezekana umekuwa ukikutana na changamoto nyingi nyingi sana zaidi ya hizi ambazo tumezizungumza, lakini mwisho wa siku wewe ndio unapaswa kuitengeneza thamani yako, halafu watu wengine wakaiona. Asante. Salma Dakota, Omar Mjenga Kashera. Nilikuwa na Mjenga Omar Kashera, Omar Kashera Mjenga. Mpaka wakati mwingine, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii NDC, okay.
Usisahau kusema NDC.
Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii at Omar Kashera pale Instagram pamoja na X, lakini Salma Dakota pale Instagram. Mpaka wakati mwingine, sisi tunakwambia bye bye.
Thank you. Bye.